Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanazingatia sana afya ya akili. Lazima upate muda ambao unahakikisha kwamba akili yangu inakuwa sawa, akili yangu inakuwa refreshed. Yaani unaweza kawa umefanya kazi sana, kwa hiyo katika kufanya kazi sana lazima upate kitu ambacho kitakuwa tofauti na kile ambacho umekifanya. Yawezekana katika kurefresh mindset yako unataka kusoma vitabu, utatamani kutumia simu na vitu kadha wa kadha. Video hiyo ambayo unaiona ni mzee wa makamu ambaye yupo barabarani kwa ajili ya kutafuta riziki 1 2 3. Katika kuhakikisha kwamba anapata chochote kitu kutoka kwa watu mbalimbali, ameonekana akiwa ameshika simu na ameifunika na koti lake, lakini anafanya vitu mbalimbali. Katika vitu hivyo ambavyo anaifanya, anaangalia video mbalimbali kutoka kwenye hiyo simu. Ni kwa nini anafanya hivyo? Ni kwa ajili ya kuhakikisha ana refresh akili yake, anatengeneza amani ya moyo wake. Mimi sijui wewe unatumia nini ili kuhakikisha kwamba unaweka moyo wako ukiwa na amani, unafanya vitu ambavyo vinakuweka katika hali nzuri. Hivyo ni namna ambavyo mzee huyo ameweza kufanya kwamba katika kutafuta amani ya moyo wake, katika kutengeneza akili yake iwe katika afya nzuri, ameweza kutumia njia hiyo. Jina langu ni Nifa Alice. Maoni yako katika hili ni yapi? Kwamba wewe unatumia njia gani ili kuweka akili yako sawa? Unatumia njia gani ili kuhakikisha unakuwa katika hali nzuri? Kama ambavyo mengi yanazungumzwa kuhusiana na afya ya akili kwa dunia ya sasa na utandawazi ambavyo umekuwa, asilimia kubwa ya binadamu tunahitaji afya ya akili, tunahitaji elimu ya afya ya akili kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.